Leo tunaangalia dalili za mtoto kuumwa. Mtoto kutoshtuka hata ukimgusa, kulia kwa muda mrefu, inawezekana ikawa njaa, lakini inawezekana ikawa vidonda au maumivu popote pale katika mwili wake. Lakini ukiona mtoto kupumua kwa shida, kupumua kwa haraka haraka, kukatakata pumzi, yani apnea, na kunung'unika, yani ananung'unika. Kwa hiyo ukiona muda mrefu anafanya hivyo, ujue there is something wrong. Na pia kuwa na madoa, inawezekana akawa mtoto ana madoa madoa ambayo sio kawaida. Na pia mtoto kuwa na vipele vingi, mtoto pia kupauka rangi, yani inawezekana kabisa damu haipiti vizuri kwenye mwili, na hivyo damu inawezekana pia damu kuwa ndogo na oxygen kuwa ndogo, kwa sababu oxygen inabeba kwenye damu. Kwa hiyo mtoto hawezi kupata rangi yake kama ya kawaida. Kwa mtoto anakuwa rangi unaona kabisa anabadilika. Na pia kutokuwa na damu ya kutosha kama hivyo nilivyokwisha sema tayari, na mtoto kushuka kwa sukari. Mtoto pia huyu kutapika, ukiona dalili hizi zote, au mtoto anawezekana kwamba anatapika baada tu ya kunyonya au baada tu ya kula chakula, mtoto anatapika kila anapokula anatapika. Inawezekana ndani ya utumbo, yani esophagus, kuna tatizo. Inawezekana ikawa pia tatizo la bakteria, anaweza mtoto kutapika au kuharisha. Mara nyingi kama mtoto kameza maziwa yaliyochanganywa na damu wakati wa kunyonya, pia inasababisha mtoto kutapika. Mtoto tumbo kuvimba. Kwa kawaida siku ya kwanza baada ya kuzaliwa mtoto anapata shida ya gesi tumboni kutokana na hali hiyo ambayo hajawahi kuizoea kipindi alipokuwa tumboni, na anapozaliwa kwa mtoto anakuwa na hamu ya kula chakula. Kwa kila anapokula chakula basi tumbo utakuta linavimba, linajaa gesi. Kwa hiyo ni hali pia ya kuizingatia, ya kuangalia kwamba inawezekana mtoto kwa nini tumbo limevimba. Lakini pia kubadilika kwa kitovu. Kitovu kuvimba au kuwa na rangi ya njano au nyekundu au kutoa harufu mbaya. Na inawezekana pia damu kwenye choo chake. Hizi zote hali hizi sio za kawaida. Ni mtoto inawezekana anaumwa. Kwa hiyo umpeleke mapema kwenye kituo cha afya ili aweze kuchekiwa kabla hakuja kuwa na tatizo kubwa zaidi. Kumbuka kwamba dalili unapoitambua mapema ndiyo mafanikio ya kupata tiba nzuri na mtoto kuwa salama. Asante sana kwa kunisikiliza. Basi usisahau kushare video hii ili na wengine wapate kupata haya mafundisho, na usisahau pia kujiandikisha kwenye kidude hiko cha njano kilichoandikwa subscribe hapo chini ili kupata video nyingine zinazokuja, zile zinakuja automatic. Asante sana. Bye bye.